Naitwa Mchungaji Irene, tunaendelea kuchambua Biblia. Katika hii Biblia kuna maagano mawili, agano la Torati kwa msingi wa Musa na agano jipya kwa msingi wa Yesu Kristo. Agano la Torati lilikuwa na mapungufu yake na udhaifu wake. Tunaipata katika kitabu cha Mathayo 5:38. Tumesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini Yesu alisema msiandamane na mtu mwovu, lakini kila akupigaye shavu la kuume mgeuzie la pili. Ameanza kuitimiliza Torati. 43 inasema nini? Mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui. Yesu naye anasema nini? Wapendeni adui zenu. Hayo ndiyo mapungufu ambayo Yesu Kristo alianza kuyatimiliza. Na maneno haya ya upungufu wa Torati yalikuweko mpaka wakati wa Yohana. Ukisoma Luka 16:16 inatuambia nini? Torati na manabii ilikuweko mpaka wakati wa Yohana. Torati na manabii ilikuweko mpaka wakati wa Yohana, na kutokea hapo habari njema ya Kristo ikanenwa, ikahubiriwa na watu ilipasa wajiingize kwa nguvu. Hiyo habari njema ya Kristo ni kama haya Yesu anatuambia katika Torati ya kwamba ilikuwa na mapungufu. Ukisoma pia Kutoka 22:18 inatuambia ya kuwa usiwache mwanamke mchawi kuishi. Hayo ndiyo mapungufu yaliyokuwa katika Torati. Lakini Yesu Kristo alikuja na msingi wa agano jipya na anatuambia nini katika Wakorintho wa kwanza 3:10 mpaka 15?
Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, niliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake.
Yes.
Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya
Yesu Kristo alituwekea msingi na sisi ndio wenye kujenga juu ya huo msingi. Kazi ya mtu
Kazi ya ikiteketea atapata hasara, ila mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
yes. Sasa iwapo Yesu Kristo amekuja na msingi wa agano jipya, ametuwekea sisi wenye kujenga juu ya huo msingi, inafaa tuangalie ni kazi gani tunajenga juu ya huo msingi. Je, tunawadanganya watu? Tunawalaghai? Bado tunatumia mafundisho manyonge kuwateka nyara watu? Inafaa tukuwe waangalifu kabisa. Wagalatia 4:8.
Wagalatia 4:8 inasema, lakini wakati ule kwa kuwa hamukumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu.
Yes.
Bali sasa mkisha kujua Mungu na zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kurejea mafundisho ya kwanza yaliyokuwa manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kutumikia tena?
Asante sana, hiyo ni Kiswahili safi kabisa. Kwa nini kuyarejelea yale mafundisho manyonge na yeye mwenyewe amekuja, ametuwekea msingi na amesema hakuna mtu atakayejenga tena juu ya huo msingi. Kuwa waangalifu jinsi tunavyojenga juu ya huo msingi na tufanye jinsi Yesu Kristo alivyotufanya. Alipofukia nyati, ndipo mtoto wake pia naye atakayevuka. Mbarikiwe sana.